Is growing nothing. Huyo mtu nilimkuta ule ule Kajieta. Uhuru alimpeleka kotini kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Nikampatia nafasi, akaenda akakuwa mwizi ya mambo ya kahawa, akaenda kuungana na cartel. Akaenda huko ati anapigana na pombe, akakuwa extortionist kwa wale wafanyibiashara. Akatoka hapo akaenda akaiba mali ya ndugu yake. Bibi ya ndugu yake wanahangaika, watoto wa ndugu yake wanahangaika, na yeye anajaribu kutumia kifua to intimidate them. Ameenda mpaka akaua wasichana, alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani? Mwingine ameenda akaiba shamba ya NYS. Kwa hiyo shamba hata kama ameiba, hapandi chochote, hafanyi chochote, he is contributing nothing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nawauliza, these people, you are not organized in your own place. Shamba yenu hakuna kitu. You cannot organize your farm. You cannot organize your family. You want to tell us you are going to organize Kenya. Which Kenya are you going to organize? Hawa watu wako na mbinu ya kuorganize anything. These people are useless. Hawa watu ni bure, ni bure, ni bure, ni bure sana. Ama namna gani bwana? Sasa mimi nawauliza, si hii Kenya nimepanga uchumi nikisaidiwa na huyu Mbadi, si inflation imerudi chini, si exchange rate imerudi chini, si interest rate imerudi chini, si tumeongeza pesa yetu ya kigeni? Ni kweli ama si kweli? Si tumepanga mambo yetu ya savings? Sasa tumefanya double ile savings tulikuwa naye. Si Kenya inasonga mbele? Si sasa tumejenga reli? Si mimi nilikuwa hapa Kisumu juzi, ile reli ilikuwa imekwama Naivasha. Si sasa tuko na pesa ya kusukuma ikuje Kisumu, ipitie hapa Siaya, iende Malaba, ipitie Busia, iende Kampala, iende mpaka Kasese. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. You can never organize any country. Sijui kama tunaelewana, my friends. Hawa watu si walisema ya kwamba hawana sera? Si walisema ati sera yao ni mimi? Watakutana na mimi, nitawanyorosha hawa watu, watakipata. They will regret. Kenya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa na viongozi wengi jameni. Niko hapa na wacha nianze na gavana wetu James Orengo, akuje hapa aseme jambo.